Katika kufanikisha maendeleo ya taifa, njia bora ni kuandaa viongozi kwa nyanja mbalimbali na kuona mchango mkubwa kwa viongozi wa serikali za wanafunzi kupitia vyuo vya elimu ya juu, namna wanavyochangia uwepo wa utawala bora kwenye misingi bora inayotatua changamoto katika jamii. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utayari wa kazi Work Readiness Institute WORI, Deo Mbassa, ambaye ni rais mstaafu wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema hayo wakati akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam kuhusiana na kongamano litakalowakutanisha zaidi ya viongozi 500 wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tangu mwaka 1990 hadi 2024, Daruso Legend Retreat, na kuelezea mchango wao katika maendeleo ya taifa.
Mara nyingi tunauongea tu, lakini tunatamani tuende ndani zaidi kujua hivi hawa viongozi bora tunawapataje na kuanzia lini. Na sasa mchango wa hizi serikali za wanafunzi katika kuandaa uongozi ujao hauwezi kukwepeka, kwa sababu tunaamini kwamba viongozi wetu wengi wanapitia kwenye vyuo mbalimbali na hatimaye ndio tunakuja kukutana nao. Sasa tunaamini wakiwa vyuoni au mashuleni, watu wenye vipaji vya uongozi wataonekana tu. Ikiwa ni shule za chini, walimu wataweza kupinpoint kwamba huyu awe monitor, huyu awe kaka. Sasa kama kweli ni watu tuna trace viongozi tuwapateje, basi vyuo vya elimu ya juu ni sehemu sahihi ya kuweza kuanza kuangalia kwamba tunawaandaaje viongozi wa siku za usoni, kama ambavyo tunaandaa watu wa kuja kuajiriwa, kama ambavyo tunaandaa watu wa kuja kujiajiri.
Mbassa ameongeza kuwa katika kongamano hilo watazindua programu maalum kwa kushirikiana na Chuo cha Uongozi cha Mwalimu Nyerere katika kuandaa viongozi wa taifa na kimataifa.
Programu maalum itakayosaidiana na vyuo vya elimu ya juu kuandaa viongozi wa serikali za wanafunzi pase kwa ajili ya uongozi katika sekta mbalimbali za umma, binafsi, asasi za kiraia pale wanapokuwa wamehitimu masomo katika ngazi ya Tanzania, lakini pia tutakwenda katika hadi ngazi ya Afrika. Kwa hiyo baada ya uzinduzi wa programu hiyo, tusishangae siku nyingine tukaitana tukisema viongozi wa serikali za wanafunzi Afrika wanakutana hapa.
Christopher Andendekisye, kiongozi wa Daruso mstaafu tangu mwaka 2004 hadi 2005, anaelezeaje utofauti wa viongozi waliopita Daruso wa miaka ya nyuma na sasa, na kuwashauri wanafunzi kujitolea katika kazi, huku Emmanuel Bilai, waziri mkuu wa sasa wa Daruso, akielezea namna anavyojifunza kupitia uongozi uliopita na kutatua changamoto za wanafunzi.
Zungumzia zaidi elimu yetu ikoje na huku nje kuko namna gani. Lakini pia kuna viongozi tunao kama hapa tumesema, wengine ni mawaziri, wengine wamekuwa mpaka marais wa nchi. Wanaweza kawa na picha halisi uongozi toka kule nyuma uliwasaidia kwa namna gani. Lakini pia kwenye kila jambo changamoto hazikosekani. Sisi ambao tunaishi sasa hivi unasema ai, hivi nilivyokuwa rais Daruso huenda ningefanya hiki na kile kwa wakati ule, kwa sababu sasa hivi ndio nimeona uhalisia huku mtaani. Sasa ni wakati wetu sisi wengine kurudi nyuma kuwaambia vijana ambao wako vyuo vikuu, mkiwa vyuo vikuu bado fanyeni mambo 1 2 3. Nitawapeni mfano mmoja kwenye swala la uongozi. Kwa mfano nilikuwa kiongozi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka namaliza kwa nafasi mbalimbali. Sasa leo kuna wanafunzi yuko chuo kikuu hapa, anaweza kasoma mwaka wa kwanza hajitolei kufanya kazi sehemu yoyote ile na anaishi mjini. Ukija mwaka wa mwisho pengine kuna semina mbalimbali za wanafunzi kwamba kuna nafasi za kazi 1 2 3 na una sifa zipi. Lakini kumbe mwanafunzi toka mwaka wa kwanza anatakiwa aanze kuonyesha uwezo wake wa kiuongozi toka yuko mwaka wa kwanza.
Kwa hiyo moja ya changamoto ambazo tumekuwa tukizikumbana nazo ni swala la mikopo, lakini ucheleweshwaji, lakini si kwamba muda wote zinachelewa, lakini sisi sasa kama serikali ya wanafunzi Daruso Mlimani tuna play part kushirikiana na management pamoja na bodi ya mkopo ili kusudi hiyo mikopo iweze kutolewa kwa wakati pale inapohitajika, lakini pia wanafunzi wote waweze kunufaika na hii mikopo. Kwa hiyo kiujumla, serikali, wanafunzi hawa wanaotuamini kutuchagua wana imani na sisi, na sisi kupitia hiyo sasa tuna madeni kutoka kwao. Tulichojifunza ni kwamba tuna madeni, lazima tuwatumikie hawa watu.
Kongamano hilo linatarajiwa kufanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu katika Chuo cha Uongozi cha Mwalimu Nyerere kilichopo Kibaha mkoani Pwani, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye pia alikuwa kiongozi wa DARUSO mwaka 1970, na miongoni mwa wageni watakaoshiriki ni pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, wanasiasa mkongwe Zitto Kabwe, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, na mada mbalimbali zitajadiliwa kuhusiana na masuala ya uongozi. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.